Waje, nasema ni jambo zuri, pia ni jambo jema, jambo pia la kushukuru. Tuchukue nafasi hii tuwapongeze sana viongozi wetu kwa hili jambo ambalo walifanya, kuona namna ambavyo wanarudi sasa kwa mashabiki ili kuweza kuona kwamba mpango unakwenda sawa sawa.
Msemaji pale alizungumza ishu ya mataji, lakini amezungumzia, amesema amemtambulisha Baleke, amemtambulisha Che Malone. Story kubwa ilikuwa ni ya Baleke, nayo tulipiga story. Leo Simba ameamua kumweka hadharani. Kuna watu wanasema ni kama siasa za mpira.
Hapana, sio siasa za mpira. Kuna watu walijaribu kukaa kwenye mitandao kutengeneza propaganda ambazo hazina maana, hazina msingi wowote, na ndio maana msemaji ameamua kwamba leo kumuonyesha Baleke kwamba tunaye, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, nafikiri Ijumaa katika msafara wa pili kuelekea kwenye pre-season Baleke tutakuwa naye. Tulipewa masaa 24, nafikiri tumejibu kabla masaa 24. Lakini waelewe katika kitu ambacho sisi tulizungumza, si nao tuliwapa masaa 48, yamebakia masaa 6 tu ili kutimia masaa 48, ili na sisi tuweze kuangalia kwamba tutapata majibu sawa sawa au la.
Mheshimiwa Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Zungu amesema pale ukweli unauma. Wachezaji wa Simba wanatakiwa waige mfano kujituma kama ilivyo kwa wachezaji wa Yanga. Yanga hata ukiwafunga mechi haijaisha mpaka filimbi tatu ziwe zimepulizwa. Unadhani kwa Simba ilikuwa inakosekana?
Ya, mimi nafikiri kwanza na Mheshimiwa Zungu, ukiachilia usimba wake pia ni mheshimiwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameliona na ametoa maoni yake, na nafikiri ametoa katika wakati mwafaka ambao na imani kwamba wachezaji wa Simba wamesikia ni ujumbe wao, naamini watakwenda kufanyia kazi.
Amezungumza, ameambia wachezaji wa Simba waache ubisho, wafanye kazi, wajitume. Wamekosa misimu miwili. Pale amezungumza mwenyekiti wa bodi Salim Try Again Zungu, na amemwambia mwaka jana ulituahidi, lakini bahati mbaya tukakosekana, mwaka huu unatuahidi tena. Tunahitaji hili jambo kuenda kutimia. Nafasi umeiona, kasisitiza wachezaji waanze mapema pre-season, isije kuleta ile kwamba walichelewa, waliunga. Unadhani kwa nini?
Mimi nafikiri kwa sababu watu wanahitaji kuona kwamba timu yao inapata mafanikio, na ndio maana wanaona kwamba muda wa kuzungumza, wakipata nafasi wanafanyaje? Wanazungumza. Ametoa maoni kuhusu swala la pre-season. Hivi ninavyozungumza na wewe, nafikiri kwamba msafara wa kwanza mida hii ndio utakuwa umeingia Uturuki. Msafara wa pili utaondoka Ijumaa. Maana yake nini? Maana yake kwamba yale maoni ambayo Mheshimiwa Zungu ameyazungumza hata viongozi wa Simba wameyaona, na ndio maana kwamba tunaanza maandalizi mapema pre-season. Kwa hiyo yuko vizuri kwa sababu ni mheshimiwa ametoa maoni yake, nafikiri yote nikiyachukua na kwenda kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba Simba mwakani tunafanya vizuri.
Simba safari Uturuki, Young Africans safari iko hapa hapa Kigamboni. Unadhani kwa nini Yanga hataki kusafiri?
Uwezo. Swala la kusafiri linahitaji uwezo. Swala la pre-season nje ya nchi linahitaji uwezo. Sio maneno tu kwa katika vyombo vya habari kuambia watu. Brother, soma siala kuchukua watu zaidi ya 40 kuwasafirisha kukaa nje ya nchi 2 week au 1 week panahitaji pesa. Unawapeleka kule wanakwenda kukaa katika hoteli za kimataifa, zinahitaji nini? Zinahitaji pesa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye alipokosa kukwenda kwenye pre-season, huyu asichekwe, huyu anatakiwa aonewe huruma. Kwa sababu gani? Swala la pre-season, swala la kambi, swala la kusafiri linahitaji uwezo. Mimi nafikiri uwezo hawana.
La mwisho tumalizie. Kuhusiana na Mo Dewji kutweet ile kwamba hivi na hivi.
Ni jambo jema, pia ni jambo zuri. Rais wa heshima amekuja kuliboost kwa sababu CEO wetu alizungumza katika bunge kwamba hili jambo hivi sasa liko Lita. Kwa hiyo Lita, kama kuna jambo ambalo limechelewesha, wanaweza kuambia wanasimba kwamba nini kimechelewa, lakini kimsingi kwa kupitia CEO wetu sisi tunaamini kwamba jambo liko Lita. Kwa hiyo hata ukiangalia rais wetu wa heshima, moja ya nafasi yake alikuwa anacheza ili kuona aliyekaa na faili letu ili lipate mwendelezo.
Bwana, asante.
Asante sana.